Na Wakenya wengi wametubashiri na kutuambia congratulations for the move you have made. Hiyo haimaanishi ati Musalia Mudavadi hayuko kwa debe. Tunasema kushirikiana ya kisiasa ya machama ni mwanzo mpya ya kuelekea kufanya mshirikiano, lakini Musalia Mudavadi bado ako kwa debe na tunafanya tukiwa tunashirikiana na chama ya UDA. Mengi yatachambuliwa na mengi yatajitokeza hivi karibuni, lakini kwa mwanzo tunasema hiyo mtetemeko ya ardhi muliona ni mwanzo mpya ya siasa ya Kenya, na tunasema hongera kwa kiongozi Musalia Mudavadi na tunampongeza na tunambashiri. Kwa niaba ya jamii ya wafugaji hasa kutoka sehemu za mkoa wa Kaskazini Mashariki na wale ambaye wanatambulika kama wafuasi wa Musalia Mudavadi na chama ya ANC, sisi tumebashiri na kufurahia maamuzi ambaye aliyefanya katika Jumapili iliyopita Bomas of Kenya. Maamuzi hiyo ikiwa ushirikiano na chama ya UDA inayoongozwa na makamu wa rais ya taifa ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Siasa haina uadui, siasa haina kulazimishwa ama kuamrishwa. Siasa ni maono na mafikira ya Wakenya ndio inawapea mwelekeo. Na sisi kama viongozi wa taifa ya Kenya ambaye tunashirikiana na kiongozi ya chama ya ANC, tunamuunga mkono kwa hiyo maamuzi na mwelekeo ambaye ametupea kama viongozi ya chama ya ANC. Tunawasihi Wakenya wote msimu huu ya uchaguzi ambayo inakuja ya 2022, uchaguzi ile tunataka ni uchaguzi ya usalama na khiari ya wananchi kujiamulia kiongozi ambaye wanamtaka. Imepita siasa za Kenya wakati ya kulazimisha viongozi wataunga mkono nani, wananchi watamchagua nani, wananchi wataenda mrengo gani. Udemokrasia ambayo tunaye Kenya ni ile ya kutuambia sisi nafasi ya wananchi kujichagulia viongozi ambayo wanaona wanafaa maono yao na maendeleo ya nchi, ndio sisi tunaunga mkono.